Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, shirikisho la mpira duniani FIFA limeweza kutaja baadhi ya waamuzi kutokea hapa nchini Tanzania kuweza kuwapandisha vyeo kwa kuwapa beji ile maalumu kutoka katika shirikisho hilo la dunia la mpira yani FIFA. Kwenye taarifa rasmi ambayo imetolewa na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, inaeleza kwamba waamuzi 17 wa Tanzania wameteuliwa kuvaa beji za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu yani FIFA kwa mwaka 2021. Kwa mujibu wa orodha ya FIFA iliyotumwa na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, kuna waamuzi wa kati 6, waamuzi wasaidizi 9 na wawili wa beach soccer. Waamuzi wa kati ni Florentina Zablon, Heri Sasii, Jonesia Rukyaa, Martin Sanya na Soro Mfaume na Ramadhan Kayoko. Waamuzi wasaidizi ni Abdulaziz Ali, Ferdinand Chacha, Frank Komba, Helen Mduma, Janet Balama, Kasimu Mpanga, Baraka Haule, Mohamed Mkono na Sud Lila. Katika beach soka waamuzi walioteuliwa ni Geoffrey Tumaini sambamba na Jackson Msilombo. Taarifa hii imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF, ikitolewa siku ya Disemba 18 mwaka huu 2020. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo, na inaweza kuwa ni moja kati ya boost kwa waamuzi wetu ambao wanachezesha michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu imekuwa ni kawaida sasa kwenye michuano ya kimataifa hata ya kufuzu ile hatua za awali hatupati waamuzi kutokea nchini Tanzania ambao wanaweza kwenda kuchezesha michezo hiyo. Kwa hiyo kupata beji hizi za FIFA inaweza ikawapa boost na kuona jinsi gani ambavyo FIFA wanaweza wakawapa angalau mechi za kuchezesha za kimataifa, lakini pia hata CAF kwenye mechi hizi za raundi mbalimbali, lakini pia mechi za kimataifa waweze kupata nafasi ya kuweza kuchezesha. Ukimzungumzia Heri Sasii, tukio lake ambalo lina trend ni mechi ya katikati mwa juma ambapo alichezesha mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya KMC na kuizawadia Simba mkwaju wa penalti dakika ya 74 uliokwamishwa kimiani na Meddie Kagere. Ndo tukio ambalo lina trend sasa na watu wengi wanahisi pengine shirikisho katika kile kikao ambacho huwa anakaa kila mwezi na kutoa adhabu, huenda akafungiwa kuchezesha baadhi ya michezo ama akaelimwa faini ama kupewa adhabu yoyote kutokana na uhalisia wa tukio lile ambalo limeleta controversy katika jumuiya ya wapenda soka hapa nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa FIFA wao wamejiridhisha anastahili kuivaa beji ya FIFA katika kuendelea na shughuli zake za uamuzi. Lakini pia waamuzi wengine kina Martin Sanya wote wamepewa beji za FIFA na kuona jinsi gani ambavyo career zao zinaweza kuendelea kwa namna hiyo ambayo shirikisho hilo la kimataifa linaweza kuhitaji ziweze kuendelea. Nipe wewe mawazo yako kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanahusu uamuzi hasa wa mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Kumekuwa na sintofahamu ama kushuka na kupanda kwa viwango vya waamuzi wetu hapa nchini Tanzania, lakini pia kumekuwa na makosa mengi sana binafsi ambayo yanaonekana kwa upande wa waamuzi. Unahisi kitendo hichi cha shirikisho la kimataifa kuwapa beji za FIFA waamuzi hawa kunaweza kupunguza idadi ya makosa ambayo wanayafanya waamuzi hawa ambao wamepatiwa beji hizo za FIFA, wakiwemo kina Heri Sasii, kina Martin Sanya na kina Jonesia Rukyaa?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.